Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, na kuletea listi ya majiji 10 makubwa zaidi na mazuri zaidi duniani, na namba 10 ni Moscow, Russia. Jiji lenye ubora wa aina yake likiwa na majengo makubwa, architecture za ajabu, amazing. Jiji la Moscow ndiyo jiji kubwa zaidi mashariki ya Ulaya, lakini pia ndio jiji kubwa zaidi katika nchi ya Russia ambayo ndio nchi kubwa zaidi duniani, likiwa na maeneo ya Kremlin, maeneo ya kihistoria yanayopendeza yaliyojengwa tangu miaka 1600 na kitu. Namba 9 inashikwa na jiji la Shanghai nchini China. Shanghai kama wajulikanavyo wa China ni watu wenye teknolojia za aina ya juu sana. Shanghai pia ndio jiji lenye majengo marefu mengi zaidi kuliko majiji mengine yote duniani. Majengo topu marefu zaidi duniani utakuta katika top 10 manne au matano yanatokea Shanghai. Namba 8 inashikwa na jiji la New York nchini Marekani. New York, jiji kubwa zaidi katika nchi ya Marekani, jiji lililojengwa zaidi kuliko yote nchini Marekani, lenye idadi kubwa zaidi ya watu kuliko yote nchini Marekani. Jiji la New York unaweza kuona ni jiji lililoko pwani ya bahari ya Atlantic, ambapo lina fukwe amazing na majengo ya hatari. Namba 7 inashikwa na jiji la London nchini Uingereza, United Kingdom. London likiwa limepitiwa na mto katikati. London linafanya jiji hilo liwe na madaraja mazuri kama Stamford Bridge pamoja na Westminster Bridge. Lakini jiji la London pia liko pwani, kwa hivyo linakumbana na bahari na kufanya liwe na view nzuri ya kutosha. Namba 6 ni jiji la Tokyo, Japan. Tokyo, Japan ni jiji la aina yake lililojengwa kwa aina yake. Ni jiji lenye barabara zingine zinaingia katikati ya jengo na kupita ndani kwa ndani ya majengo ambayo watu wanaendelea na shughuli, lakini pia jengo linaendelea kutumika na barabara zinapita. Tokyo ni jiji la kiutalii sana na ndio jiji kubwa zaidi lenye watu wengi zaidi duniani. Tokyo lina miundombinu ya kutisha, limeungana visiwa na nchi kavu. Namba 5 inashikwa na jiji la Dubai lililoko katika falme za Kiarabu, United Arab Emirates. Watu wengi hutoka na kupenda kwenda kufanya shopping Dubai, ambako wengi wanaamini ndio soko la dunia. Japo sasa wengi wanaenda kufanya shopping direct China, lakini Dubai imekuwepo ikifahamika miaka mingi kama sehemu ambayo watu wanaweza kufanya shopping. Na katika nchi za Kiarabu, Dubai ndio jiji ambalo ni nzuri zaidi na limejengwa zaidi. Namba 4, Hong Kong, China. Katika majiji yote yaliyoko kusini mashariki mwa Asia, ukiondoa Tokyo, Hong Kong unaambiwa ndio jiji kubwa zaidi, lakini kwa kupendeza na mvutio, basi hata Tokyo ikasome mbele ya jiji la Hong Kong, financial hub ya East Asia na Asia pia kwa ujumla, lakini pia ni moja ya stoko kubwa baada ya New York. Namba 3 inashikwa na jiji la Roma nchini Italy. Roma lenye mijengo na miundombinu ya kutisha tangu karne ya 5 wakati wa King Augustine. Wakati huo Roma ikiwa inatawala dunia. Unaambiwa Roma lilikuwa ni jiji la kwanza kudevelop kipindi hicho, ambapo Roma ilitawala dunia yote na ilijijenga haswa. Hiyo miundombinu haikuachwa mpaka leo, bado ipo. Namba 2 inashikwa na jiji la Paris nchini Ufaransa. Paris, mega city ya ukweli. Ikumbukwe majiji haya yote ni mega cities, sio two city, mega cities. Paris imejengwa kiaina yake tangu miaka hiyo. Paris ina majengo ya aina yake na ambapo pia mnara mrefu zaidi duniani wa Eiffel Tower upo katika jiji la Paris na kufanya ushahidi wa moja kwa moja kupendeza kwake kuonekana ukiwa kwenye mnara ule. Na namba 1 ni Geneva, Switzerland. Jiji la Geneva nchini Switzerland.
Ni la aina yake lenye kuvutia na Umoja wa Mataifa uliwiwa kuweka baadhi ya makao makuu yake katika jiji la Geneva, Uswisi. Unaweza kuona muonekano wake na mpangilio wa jiji uliojengwa tangu miaka ya nyuma, na hiyo ndiyo Geneva, na top 10 imeishia hapa. Tuambie kwa mtazamo wako unasemaje? Je, iko sawa? Like video pia subscribe hapa chini for more videos zaidi.